Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Wakati mwingine Mungu atakuongoza kwenda mahali pasipofurahisha, kwa sababu hatukui wakati kila kitu kiko jinsi tunavyotaka kiwe. Tunakuwa wakati mambo hayako jinsi tupendavyo yawe, na kisha tutende jinsi Yesu anavyotaka tutende. Paulo alisema, nilipoenda na kukutana nao nilienda kwa sababu ya ufunuo. Kifungu cha pili cha Wagalatia 2. Nami nilikwenda kwa kuwa nilifunuliwa, nikawaelezea injili ile niihubirio katika mataifa, lakini kwa faragha kwa hao viongozi waliosifika, isiwe labda ninapiga mbio bure au nilipiga mbio bure. Kifungu cha 5 nakipenda. Lakini wale viongozi waliosifika kuwa wanacheo walivyokuwa vyovyote ni mamoja kwangu. Mungu hapokei uso wa mwanadamu. Nasema hao waliosifika hawakuniongezea kitu. Kwa maneno mengine, Paulo alikuwa anasema nini hapa? Sivutiwi na cheo chako. Sivutiwi na cheo chako. Je, niwaambie kitu? Kwa kuwa wewe ni mjanja na unafuata upepo kama bendera na unafaulu kupata watu 10 muhimu zaidi katika kanisa lako. Unajua, kundi la ndani. Niwaambie kitu, hilo haliongezi thamani yoyote kwako. Thamani tulio nayo pekee ni sisi ni nani katika Kristo. Na kwa kweli, Mkristo mwerevu, badala ya kutafuta mtu muhimu ambaye wanamuona anaweza kuwaongezea thamani, nenda ukamtafute mtu aliye mpweke na mtu ambaye anaonekana hana marafiki wowote, mchague na umfanye kuwa rafiki, na kisha unajua nini? Mungu atakuinua. Na mnanielewa? Amen. Mnajua nini? Kama ningekwambia nataka uje kwenye chumba cha kijani, nataka tule chakula cha mchana pamoja leo, mnajua nini? Hiyo haingekufanya kuwa muhimu zaidi kuliko mtu mwingine ambaye hakupata chakula hicho cha mchana, kwa sababu watu sio wanaotupa umuhimu wetu, ni Mungu ndiye hutupa umuhimu wetu. Na kila mmoja wenu ni muhimu kama mtu mwingine awaye yeyote. Kazi yako sio inayokufanya kuwa muhimu. Bawabu ni muhimu kama afisa mkuu mtendaji. Nimejifikisha wapi sasa? Na kisha napenda jambo hili katika kifungu cha 8 anasema, maana yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa ndiye aliyeniwezesha mimi kwenda kwa mataifa. Kwa hiyo kitu ni hiki, Mungu hufanya kupitia kila mtu kwa njia tofauti. Mara tu unapoanza kufikiria kwamba unapaswa kufanya kile mtu mwingine anafanya na ukane wewe ni nani, utajiingiza shidani. Nilijaribu kwa watu wengi tofauti, nilifika mahali ambapo hata sikuweza kujua mimi ni nani. Nilijaribu kuwa mzuri sana kama mke wa mchungaji wangu. Hata nilijaribu kugeuza sauti yangu kwa sababu alikuwa anapendeza, alikuwa na macho ya samawati na mdogo, na alikuwa na sauti ndogo na nzuri sana, na alikuwa na hii karama ya huruma, na watu wangekusanyika kutafuta ushauri kwake, na angesema, oh, niambie zaidi, nataka kusikia kila kitu, niambie zaidi. Huku nikiwaza, tafadhali usiniambie chochote kingine. Nimejua shida yako ni nini sekunde 2 baada ya wewe kufika hapa. Sasa jamani. Lakini nilifikiria, na kwanza nilijaribu kuongea kwa sauti ya chini na watu wangeniambia, una shida gani? Unaona, huwezi kujifanya kuwa mtu mwingine. Mungu hata kusaidia kamwe uwe mtu mwingine. Unaweza kuwa mwenyewe kwa sababu kila mtu tayari ashachukuliwa. Oh Joyce, nikiwa mkubwa ninataka kuwa kama wewe. Nafurahi kwamba naweza kuwa mfano, lakini tafadhali usiwe kama mimi tu. Pita pale ambapo mimi nimefika. Tusiwe na ari ya kuwa mtu mwingine, na tumuombe Mungu atusaidie tuwe watu bora kadri tunavyoweza. Na hivyo ndivyo Paulo alivyokuwa akifanya. Alikuwa anakuwa mtu bora zaidi kadri alivyoweza. Alisema, sivutiwi na wale wanaoonekana kuwa na ushawishi. Sihitaji waniidhinishe. Nitamfuata Mungu. Je, kuna mtu katika jengo hili ambaye ana ujasiri wa kusema nitamfuata Mungu hata ikiwa inamaanisha nitawapoteza marafiki zangu wote? Yaani, kuna mtu amechoka kuishi maisha kwa msingi ya kile anachofikiria. Je, watanionaje? Je, watasemaje? Unajua, wanasema huwezi kuvaa hizo rangi pamoja. Wanasema mtindo huu wa nywele umepitwa na wakati. Wanaendesha maisha yetu na hata hatujui ni akina nani. Nina watu wachache ambao hunitia moyo hapa juu, kwa hivyo nitaendelea. Jamani, napenda haya. Yaani, tunaweza kuona kutoka katika maandiko haya kwamba Paulo alijua jinsi ya kungoja wakati wa Mungu. Wangapi miongoni mwenu mnajua hamna subira vile? Baada ya Paulo kukaa miaka 3 akimtafuta Mungu, kisha alikwenda na kukutana na Petro kwa siku 15, na mtume mwingine pekee alikutana naye ni Yakobo. Na kisha akaondoka kwa miaka mingine 14. Alisubiri wakati wa Mungu ufike katika maisha yake. Sharti tujifunze jinsi ya kungoja wakati wa Mungu. Unajua, mara nyingi unapokuwa umeitwa kufanya jambo fulani, unahisi wito huo kwa uzito sana, lakini huenda hutahisi wakati wake. Kuna mtu hapa anamtangulia Mungu? Sawa. Mnajua nini? Msihisi vibaya juu ya hilo. Sote hufanya hivyo. Nilijaribu kuhubiri kwenye TV kabla Mungu hajaniweka kwenye TV. Na nilipokea barua moja tu katika miezi 6. Nilijaribu kufanya kipindi cha majadiliano. Mimi si mwendeshaji wa kipindi cha mijadala. Sikumruhusu mtu yeyote aongee. Huo ndio ukweli. Tulikuwa tunapata wageni wengi kwenye vipindi vyetu vya TV, wangeniletea watu wa kuwahoji, na tulikuwa tunapokea malalamishi. Watu walikuwa wakiandika na kusema, kwa nini Joyce hawaachi wageni wakaongea? Na mimi si mzuri katika kuacha watu waongee. Mimi ni mzuri wa kuongea, lakini si mzuri katika kuwaruhusu watu wengine waongee. Na kwa hiyo hatimaye nilifikia kiwango cha kusema, nyinyi itabidi mnisaidie. Ikiwa ninawakatizia watu au unajua siwaruhusu kuongea, nipatieni, unajua. Kwa hiyo wako huko nyuma wakifanya. Jamani, niko mbali sana na kuwa mkamilifu kiasi kwamba ni mbaya. Lakini nampenda Yesu na ananipenda. Na mnajua nini? Naona nafikiria mimi ni mrembo kwa sababu simruhusu mtu mwingine aongee. Jambo ni hili, lazima uelewe. Mungu hakugundua kwa ghafla kwamba u hali mbaya na kusema, oh, nimejiingiza katika kitu gani? Anajua kila kitu juu yetu, kila kosa tutakalofanya, kila neno ambalo hatujaliongea, kila wazo ambalo hatujaliwaza bado. Hakuna kitu kinachokuhusu ambacho Mungu hakijui, na hata hivyo anakupenda. Anajua mwisho kutoka mwanzo, anauona moyo wako. Na ikiwa hutamwacha Mungu, Mungu hatakuacha kamwe. Na yeye aliyeanzisha kazi njema ndani yako ataimaliza na kuifikisha mwisho wake. Uko njiani kutenda jambo kubwa sana. Amen. Mhubiri 3:11, kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Wow. Wagalatia 4:4, lakini ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Utimilifu wa wakati. Kwa nini hakumtuma Yesu mapema zaidi? Watu walikuwa wanateseka, walihitaji wokovu. Kwa nini alifanya wakati huo maalum? Mungu pekee ndiye anayejua na hata tuambia. Yeye anapenda kuweka siri. Wangapi miongoni mwenu mnapenda siri? Mnajua nini? Basi mnafaa kwa kweli kupenda sana kuwa na Mungu, kwa sababu kwake wakati wote kuna siri. Ni kama nini kitatokea baadaye?
Hicho ndicho kitu cha kusisimua. Ukiongozwa na Roho Mtakatifu, hujui kamwe siku yoyote ile itakuwa na nini. Sasa ikiwa unaishi chini ya sheria, unaweza kuwa na fungu la sheria na Bwana wewe utafanya jambo hili saa 2 na hili saa 3. Amka kila asubuhi utasoma sura hizi na kisha uombe kwa saa 1 na unaomba kwa kufuata saa. Lakini hebu niwaambie, unapokata nanga ya mashua yako kutoka bandarini na ujitoe kwenye bahari ya upendo wa Mungu, hutajua lini sijui mimi huomba kwa muda gani kila siku. Ninafurahi sana kwamba niliweza kuvuka ngazi ya kuhesabu. Huo ni upuzi. Tunapenda sana kuvutiana. Oh, huwa naomba masaa 2 kila siku. Ni sawa. Usimwambie mtu, vinginevyo utakuwa unajigamba tu na hakuna anayetaka kusikia hayo. Amen. Mimi sijui huwa naomba kwa muda gani. Mimi sijui husoma Biblia kiasi gani kila siku. Basi hiyo haionekani kwamba una nidhamu sana. Oh, ndio, nina nidhamu sana. Jambo la kwanza nalofanya kila siku ni kutumia saa chache na Mungu, kwa sababu ninaogopa kutofanya hivyo. Hakuna vile ninaweza kwenda huko nje na kutenda ninavyohitajika ikiwa sina muda na Mungu. Nilipoanza kuwa na muda na Mungu kwa mara ya kwanza wakati wa asubuhi, watoto wangu vijana wakati walikuwa matineja. Hapo ni zamani sana. Walikuwa wakilalamika, lazima uingie ndani ya kile chumba, kwa nini usitupikie kiamsha kinywa? Nilisema, sikilizeni, nyinyi ni matineja, mnaweza kujiwekea nafaka kwenye bakuli. Ni afadhali mshukuru Mungu kwamba ninaingia ndani ya chumba changu, kwa sababu kama sitaingia humu, basi hamtapenda jinsi siku yenu itakavyokwenda. Wangapi miongoni mwenu Mungu anahitaji kuwatuma kwenye vyumba vyenu pia? Kwa hiyo mna sawa. Wangapi miongoni mwenu mmeenda na kufuzu kutoka katika chuo kikuu cha nyikani? Bwana we, nilikuwa huko nimefanya hivyo. Mmewahi kutambua wengi wa watumishi wa Mungu aliowachagua walitumia muda mahali paitwapo nyikani kabla hata hawajapandishwa cheo na Mungu. Ukweli ni kwamba Mungu anapokuita, mahali utakapozuru baada ya hapo ni nyikani. Nyinyi mnaelewa. Hata sina haja ya kufafanua, mnajua haswa kile ninachozungumzia. Je, nyikani ni nini? Ni mahali palipotengwa. Mahali pa upweke. Mahali pa kuwa peke yako. Mahali palipo peke yake. Ni mahali palipotengwa. Mnajua nilikuwa maarufu hadi pale nilipoamua kumtumikia Mungu kikamilifu. Kisha ghafla sikuwa na marafiki wowote. Wanafamilia hawakutaka kuhusishwa na sisi. Yaani nilifikiria kwamba nilikuwa nimefanya jambo sahihi na kila mtu atasisimuka kwa ajili yangu kwamba Mungu ameniita nihubiri. Na haikuwahi kutokea hivyo kamwe. Na kwa hiyo nilihisi upweke. Na ningefanya kile nilichodhani kwamba Mungu ananituma nifanye. Na kisha ningeendelea kuteseka na mambo hayakubadilika na kuwa bora, na kisha ningefanya kitu ambacho nilidhani Mungu ananiagiza nifanye, na kisha kulikuwa na mateso zaidi na sikuelewa. Nilitarajia ushindi wa papo hapo. Na Mungu aliponiita nihubiri, nilitarajia kuamka kitandani siku iliyofuata na kuwa na hii huduma ya ulimwengu mzima. Basi haviendi hivyo. Amen. Nilitumia miaka 5 nikiwafundisha watu 25 katika chumba changu cha sebuleni. Na kama Jinja alivyosema jana usiku, ikiwa mlikuwa hapa, nilipoanza kufundisha neno la Mungu, ningekaa na kuvuta sigara muda wote niliokuwa nikifundisha, na kuvaa kaptula fupi, na namaanisha fupi, fupi kabisa iwezekanavyo. Na unasema, siamini kwamba Mungu angemtumia mtu wa aina hiyo. Basi umekosea. Mnajua kwa nini? Jamani, alimpaka mafuta punda kumhubiria nabii ambaye alikuwa hamsikii. Mimi sikujua zaidi ya hayo. Sikujua tu zaidi ya hayo. Na Mungu, sasa hiyo haingesaidia kama ningekuwa nafanya hivyo hadi leo. Lakini ninawaambia kwamba Mungu atakuita pale ulipo. Atatumia watu ambao ni wanaoonekana watu wa mwisho wa duniani, ambao Mungu huidhinishwi na kitu chochote isipokuwa upako wa Mungu. Lakini jambo zuri ni kwamba yeye anaona mwisho kutoka mwanzo. Haoni tu pale ulipo sasa hivi, lakini anaona pale utakapokuwa, anaujua moyo wako. Na kwa hivyo chuo kikuu hiki cha nyikani Kimeandaliwa ili kitubadilishe na kitufanye tufanane na Mungu katika matendo yetu. Dave aliniambia kaivua hiyo kaptula. Kwa hiyo nilivaa nguo zaidi na nikaacha kuvuta sigara. Na baada ya miaka 40 bado niko hapa. Kwa hiyo unaweza kuita hii miaka unayotumia ukiwa nyikani popote hili litakapotokea kwako. Huenda ni kazi unaichukia ambayo Mungu hata kuruhusu iache. Huenda ni kuwa na uhusiano na mtu usiyeweza kumvumilia kamwe, na Mungu anaendelea kukuambia umpende vivyo hivyo. Jamani, unatarajiaje kujifunza jinsi ya kupenda watu wasiopendeka ikiwa kila mtu aliye karibu nawe anapendeza? Jamani. Oh, Mungu atakutega pamoja na watu wasiopendeza. Namaanisha watu wasiokutendea mazuri, na atakwambia uwe mkarimu kwao na uwasamehe kila siku. Jamani, sasa yamkini utapata kazi mahali ambapo wewe ndiwe Mkristo pekee hapo na lazima watakutendea mabaya. Uko kwenye chuo kikuu cha nyikani. Kukaa hapo miaka 5 kutakubadilisha. Wangapi miongoni mwenu mnajua tunahitaji kubadilishwa? Yusufu alifuzu kutoka chuo kikuu cha nyikani. Alikuwa na ndoto. Ilionekana kana kwamba Mungu ataenda kufanya mambo makubwa. Na kitu kilichofuata baada ya hapo ni kwamba alisimulia ndoto yake, na jambo lililofuata ni kwamba ndugu zake walimgeukia na wakamuuza kwa wafanyabiashara wa watumwa. Aliishia kuwa liwali, lakini alikuwa katika chuo kikuu cha nyikani kwa miaka 13. Miaka miwili kati ya hiyo 13 alifungwa kwa kosa ambalo hakulifanya. Lakini hili ndilo jambo nalipenda katika kisa hiki. Alikuwa na miaka 17 alipouzwa kama mtumwa. Alikuwa na miaka 30 alipokuwa liwali huko Misri. Lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Unaona, ni hivyo hapo alipokuwa. Na wale wazee katika Matendo 7:9, wale wazee wetu wakamwonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri. Mungu akawa pamoja naye. Haijalishi utampoteza nani, alimradi Mungu yuko pamoja nawe. Haijalishi ikiwa ni wewe peke yako katika familia yako aliye muumini. Nawiri pale ulipopandwa. Mwache Mungu akutumie kama mfano. Waombee watu wanaokutendea mabaya. Simama kidete. Alimradi Mungu yuko pamoja nawe, mwishowe utaishia kufanikiwa. Musa. Miaka 40, hebu fikiria miaka 40 nyikani akiwa na hao Wayahudi milioni 6. Unafikiri unataka kuwakaba kwa watoto wako? Jaribu kufanya hivyo kwa milioni 6. Miaka 40. Eliya alikuwa na kipindi chake nyikani. Daudi alipakwa mafuta kuwa mfalme wakati akiwa kijana, na akawa mfalme akiwa na miaka 30. Unajua nini kilitokea katika miaka hiyo mingine? Alitumia kujificha kwenye mapango kumkwepa mwendawazimu Sauli, ambaye hakufanya lingine isipokuwa kutaka kumuua. Na aliendelea tu kufanya kile kilichokuwa sawa, aliendelea kufanya kile kilichokuwa sawa, aliendelea kufanya kile kilichokuwa sawa. Nataka niwaulize kitu. Je, mnaweza kufanya kile kilicho sawa wakati kile kilicho sawa hakitokei kwako bado? Jamani, mtu anahitaji kunisikia nikisema hivyo tena. Unaweza kuwatendea watu mazuri na wao hawakutendei mazuri. Oh, hiyo inaumiza. Bwana, hiyo inaumiza. Hayo ndiyo mambo unayojifunza kwenye chuo kikuu cha nyikani. Unajifundisha kumtii Mungu iwe ni rahisi au iwe si rahisi, iwe inafurahisha au haifurahishi. Unajifunza kukaa pale Mungu anapokuagiza ukae, hata ikiwa unapachukia hapo. Mungu anapokuambia uende, unajifunza jinsi ya kuenda. Unajifunza kwamba maisha yako si yako tena. Unatumia mapenzi yako kutenda kile Mungu anataka.
Kila kitu anachosema Mungu una jibu moja tu, ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Unajua kuna kitu Mungu amekuwa akikiweka moyoni mwangu wakati fulani fulani kwa miaka kadhaa sasa, na unaona, mwanzoni alikuwa akinijulisha tu, unajua, wakati utafika ambapo nitataka ufanye hivi. Si kitu ninachotaka kufanya. Sitaki kukifanya tu. Kitagharimu pesa zaidi ya kiwango ninachotaka kutumia. Na kwa kweli sipendi kufanya hivyo. Lakini jana niliwaza tu, unajua nini? Nimechoshwa na jambo hili, nitalifanya tu na liniondokee. Mnajua nini? Mungu anapokuudhi wakati wote, je, Mungu hukuudhi tu juu ya kitu fulani? Msilale wakati nahubiri, mtapata sandwich yenu baada ya dakika chache. Je, Mungu amewahi kukuudhi juu ya kitu fulani? Kwa maneno mengine, unaendelea ni kama mahali panakuwasha na huwezi kupakuna. Hakutaisha. Wa njia moja ya kuipata amani yako tena ni kusema tu ndiyo Bwana, nenda ukakifanye. Na usahau inabidi utoe pesa ngapi au jinsi ilivyo vigumu. Kila kitu ambacho Mungu hutuagiza kufanya, hutuagiza tukifanye kwa faida yetu, si kwa faida yake. Jamani, kila kitu kigumu kinachoendelea katika maisha yako sasa hivi, wangapi miongoni mwenu Mungu anawaagiza mfanye mambo magumu sana sasa hivi? Jamani, hebu na tuone sawa. Hebu niwape kipande kizuri cha hekima. Mko tayari? Ifanyeni tu na malizane naye. Natumai mlisafiri umbali wa maili 400 kuja kunisikia nikisema hivyo. Ifanyeni tu na malizane naye. Na kisha pengine usiku wa leo mnaweza kulala. Hata Yesu alikuwa na miaka ya ukimya. Tunasikia habari zake alipozaliwa, alipokuwa na umri wa siku 8. Kisha tukusikia chochote hadi alipokuwa na miaka 12, na kisha tukusikia habari zake hadi alipokuwa miaka 30. Na kile Biblia inasema juu yake wakati wa kipindi hicho ni kwamba alikuwa. Wow. Je, wangapi miongoni mwenu mnajua maana ya hiyo? Ninajua maana ya hayo. Yaani, nilikuwa nimejificha katika sehemu ya chini ya nyumba yangu nikifundisha kundi la kujifunza Biblia. Na niliacha kuvaa kaptula na kuvuta sigara wakati nikifundisha Biblia. Oh, Mungu wangu. Nilikuwa na wakati mgumu wa kuacha sigara. Nilianza kuvuta sigara nikiwa na miaka 9. Nashukuru Mungu. Sasa unajua nitasema tu haya na mnaweza kunipiga mawe kama mnataka kufanya hivyo. Sidhani kuvuta sigara kutakufanya usiingie mbinguni. Hatuokolewi, unajua hatuokolewi kwa sababu hatuvuti sigara. Lakini ni tabia mbaya yenye gharama kubwa na inadhuru afya yako. Na kwa hiyo kilikuwa ni kitu ambacho nilijua kwamba Mungu alitaka niache, kwa sababu haijalishi unakiangaliaje, watu wengi wanaona kuwa ni makosa, na Mungu anatuambia hata ingawa tuna uhuru wa kufanya mambo mengi, si kila kitu kina faida au ni bora au ni sawa kwetu. Na kwa hiyo Mungu hutubadilisha kidogo kidogo, kidogo kidogo, kidogo kidogo. Unapitia mambo kisha unapata fursa ya kufanya mtihani, na usipopita mtihani basi unarudia darasa hilo tena. Wangapi miongoni mwenu mko katika chuo kikuu cha nyikani sasa hivi katika maisha yenu? Si hivyo ni vizuri? Angalia, yani umeelewa. Mnajua kile tunachofanya hapa. Miaka mingi ya ukimya. Yesu, Luka 4, akiwa amejaa Roho Mtakatifu, alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 nyikani. Hebu niwaambie kitu, kuna mambo mengi tunayompakazia Ibilisi. Na kuna mengi anayofanya ambayo tunahitaji kumlaumu kwayo, lakini wakati mwingine Mungu atakuelekeza mahali pasipofurahisha kamwe. Jamani, mnanisikia huko juu gorofani?
Wakati mwingine Mungu atakuongoza kwenda mahali pasipofurahisha kwa sababu hatukui wakati kila kitu kiko jinsi tunavyotaka kiwe. Tunakuwa wakati mambo hayako jinsi tupendavyo yawe, na kisha tutende jinsi Yesu anavyotaka tutende. Unajua, wakati mwingine Mungu atatuongoza kwenda mahali au kupitia mahali tusipopafurahia katika maisha yetu. Lakini kwa kweli ni vizuri. Mnajua kwa nini ni kizuri? Kwa sababu baadhi ya nyakati zetu nzuri za ukuaji wa kiroho na ukomavu unatokana na sehemu hizi. Wakati wote napenda kusema kwamba tunapoumia na kisha tuendelee kufanya kile kilicho sahihi, tunakuwa. Wakati hatuumii, basi tunafurahia ukuaji ambao tayari tunao.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.